والإخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الحق مولى سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Waislamu au waumini katika maisha yao ni lazima wawe ni watu ambao kwamba wanakuwa ni msaada kwa wanadamu wengine. Ni lazima waumini hawa wawe ni watu wenye kulekeza waumini wengine. Ni lazima waumini hawa wawe ni wenye kulekeza ndugu zao au waumini ambao kwamba wako nao, kwa sababu huu ulimwengu umewekwa kipea, yani zaujia, yani vitu ni viwili viwili. Hata wewe mwanadamu unaweza kuwa kuna nchi nyingine kuna mwanadamu ako na sura na umbile kama lako, ambayo kwamba wewe hutarajii au kupambana na mtu kama yule. Kama vile kiatu cha mkono cha mguu wa kulia wa mwenzake kinastahili kipatikane kwa mguu wa nini? Wa kushoto. Na vile vile huyu mwanadamu ambaye kwamba ni mwanamume ni lazima kukamilika maisha yake ya hapa duniani, ni lazima apate jinsia nini? Ya kike, ili kupatikane nidhamu ya maisha yoyote ya hapa duniani ambayo kwamba yatakayotembea. Kwa msingi huu, mada yetu ya leo nimeenda kuiwanisha na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, almu'min mir'atul mu'min, muumini ni kioo cha muumini mwenzake, ambao kwamba huyu mwanadamu namna atakapokuwa anatembea katika maisha yake ni lazima kupatikane mtu au muumini ambaye kwamba itakuwa anaenda kumsaidia na kumlekeza muumini kama yule. Ikiwa ni katika mazuri ya hapa duniani, ni lazima huyu muumini mwenzake awe kunayo, na ikiwa ni katika mabaya ambayo kwamba amepatikana nayo misiba, ni lazima huyu mwanadamu awe tayari kumsaidia. Na hii itapelekea pale mwanadamu atakapokuwa yeye anakosea apate kurekebishwa, kwa sababu kioo kinamtizama. Na pale atakapokuwa na mazuri, mwanadamu yule ashajihishwe, ni lazima apongezwe, kwa sababu ni kioo kimemuona. Sasa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, almu'min mir'atul mu'min, mwanadamu au muumini anakuwa ni kioo cha muumini mwenzake. Huwa maana yake tunaenda kupata silsila au maana ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyoisherehesha, akisema muumini ni kioo cha muumini mwenzake, ai anna almu'min sadiqun ya'kisu laka haqiqatak, muumini awe ni rafiki wa kweli ambaye kwamba anakuonesha hakika yako wewe ulivyo.
Mithla ma ta'kisu almir'atu suratak, kama vile ambavyo kwamba kioo kinakuonesha sura yako. Ikiwa pua yako ni pana, kioo lazima kikuoneshe sura yako ni nini, pua yako ni nini, ni pana. Ikiwa pua yako ni ya upanga ya kusimama, ni lazima kioo kile kioneshe hii pua yake huyu ni ya kusimama. Bali ya kuwa usije kupata mumin feki ambaye kwamba ni vioo kinakuonesha wewe ni mwembamba, lakini kioo kinakuonesha nini? Ni mpana. Huyo si kioo cha ambacho kwamba Bwana Mtume anachokizungumza. Kwa hivyo hinama yakisu laka hakikataka mithla ma takisu almir'atu suratak, ikuoneshe namna ya sura yako inavyokuwa, tabia zako zinavyokuwa, kama vile kioo kinachoonesha sura yako. Fa idha ra'ai fika aiban tunabihuk, atakapokuona na aibu, tatizo, shida yoyote juu yako, anakupatia naswaha, anakutanabahisha. Wa idha raa fika khairan shajja'ak, na ikiwa yule mumin ameenda kupata kheri, kuiona kheri katika wewe, ni yeye anakushajiisha, anakupatia pongezi, anakuwa ni mwenye kukuelekeza zaidi. Walmir'at la takdhibu wala tujamil, kioo hakiwezi kusema uongo wala kikakufanya mzuri wakati wewe ni mbaya. Katika ule uhensamu wako unauona, kioo kinakuonesha kuwa venye ulivyo, kiasi ya kwamba mwanadamu anatoka pale akisema mimi ni nani? Mimi ni mzuri. Unatoka pale ukisema hii pua yangu lao Mungu angelikuwa ameiweka namna hii. Kwa vile ambavyo kwamba sisi tuko na nafsi zisizokuwa na maana. Ndio yule jamaa ambaye kwamba alitoka baada ya kujiangalia katika kioo na akasema, huyu Mwenyezi Mungu nimemfanyia dhulma ipi kiasi ya kwamba ameenda kuniumba mimi mbaya kiasi hiki? Yaani alijiangalia kwa kioo akajikuta ni mbaya kupindukia. Sasa katika ubaya ule watu wa mtaa mzima wanafunga pua wakati wakimuona jamaa mbaya kiasi ya kwamba mpaka mtaani watu wakimwona na kuja katika njia hii wanageuza kwa njia nyingine. Lakini siku moja bwana, ikawa kuna binti mrembo sana katika ile mtaa. Huyu bwana akaitwa na ule binti. Watu wanafanya njia yoyote ya kumpata binti ule, lakini kila mtu haangukii, watu hawatakiwi, mrembo kiasi kikubwa. Lakini siku hiyo huyu bwana akaitwa, akaanza kujishangaa, wanita mimi au ni mtu gani mwingine? Akamwambia wewe. Tena baada ya kumwita akamwambia assalamu alaykum. Baada ya kuitikia salamu ile akamwambia nifuate. Jamaa akafuata. Anda kunipeleka wapi huyu mwanamke? Akiangalia kuwa hii ni golden chance leo nimeipata, kinyume chake baada ya mimi na watu kuniona ni mbaya, kumbe mimi ni mzuri nisiyejitambua. Jamaa akafika pale kwa Sonara. Sonara ni jamaa anayetengeneza pete. Kifika pale ule mwanamke akamwambia Sonara, kila siku nakwambia unitengeneze pete, kichwa chake cha shetani. Wewe unaambia huyu shetani umjui, leo nimekuletea shetani live. Jamaa akasema la haula wala quwata illa billah. Sasa mwanadamu vile vile huwa anajijua. Hata wewe masikio yako unayoona unaweza kuwa kwenye kioo sema ah, Mungu mwakosea, ilikuwa zilete hivi tu hizi kidogo hizi masikio. Haya basi hapa nikivamiwa ni ile yani kwa vizuri. Mara nyingi ushai kufanya hivi. Kama vile ambavyo kwa maumbile lako wasema muone hiki kifua changu venye kiko kingalitoka tu kidogo hivi. Yaani unajitizama. Lakini alhasil Ukienda kwa kioo, kioo hakiwezi kukupatia uzuri wakati wewe ni mbaya. Sasa vile vile huyu mwanadamu atakapokuwa katika kioo, la takdhibu wala tujami, kioo hakiwezi kumpatia uongo wala kikamfanyia uzuri wakati ni mbaya. Fakadhalika almu'min idha nasaha akhahu, vile vile mu'min akimpatia nasaha muumini mwenzake, haistahili ampatie nasaha za uongo ya kwa wewe ulipofika hapo mahali ndipo, kumbe ni uongo. Tujamiu, yani unampatia uzuri wakati sio, badala kumwambia wewe hapo umekosea, sivyo ilikuwa ufanye hivyo, umwambie vile ulivyofanya bwana, vile ni wenyewe tena inastahili. Tujamiu, unampatia nasaha za uongo, unamuonesha picha ya paka wakati ya kwa yeye ni simba, haistahili. Na vile vile yatadhammanu alhathu ala tanasuh, huyu mwanadamu atakapokuwa yeye ni kioo cha muumini mwenzake, ni lazima awe na pupa ya kunasihiana, wa taawun, na vile vile na kushikana, wal islaha baina almu'minin, na ni lazima kupatikane suluhisho kati ya waumini. Waumini wako na changamoto, wewe muumini ambaye kwamba yuko hapo, ni lazima usuluhishe changamoto zile, ni lazima uweke suluhu ambayo kwamba itakapoendelea kwa huyu Muislamu mwenzake. Ndio pale huyu mwanadamu anastahili awe ni kioo cha muumini mwenzake. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wa kike pamoja na waumini wa kiume, wao kwa wao, wao wanakuwa ni wasaidizi wao kwa wao, wanakuwa ni watu wa kuwekeana msaada wao kwa wao. Kivipi? Ya'muruna bil ma'ruf, wanaamrishana kwa wema, yale mema tunayoona wanaamrishana nayo, na vile vile wayanhauna 'anil munkar, na vile vile wanakatazana katika yale mabaya. Hiyo ndio mu'min, mir'atul mu'min. Baad wayuqimuna sala, na wanasimamisha swala wao kwa wao, wayutuna zaka, na wanatoa zaka wao kwa wao, wayuti'una Allah wa rasulah, na vile vile wanamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ulaik, watu wao, sayarhamuhumullah, Mwenyezi Mungu atawarahamu. Inna Allaha azizun hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Huyu ni mu'min ambaye kwamba mwanadamu anastahili awe katika muumini mwenzake wa kumuonesha njia ya kusaidiana katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Alhasil, ukiangalia sisi kama waumini, kwa sababu innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao kwamba wakitajiwa tu aya za Mwenyezi Mungu mioyo yao inasisimuka. Zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Hao ndio waumini wa kweli. Wakitajiwa tu hadithi zinazosisimua wanazifuata, wakitajiwa aya za Mwenyezi Mungu wanaziitikia na kuzifuata. Lakini tizama sisi tunaweza kuhitimisha Qur'ani msafu mzima, lakini mioyo yetu bado itabaki pale pale kusengenyana, itabaki pale pale kuacha swala, itabaki pale pale kusema uongo, itabaki pale pale kuibiana. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu sisi waumini hatukuwa tayari kuingia kutafuta imani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuletea. Twende kwa Imam Ali karramallahu wajhahu. Imam Ali anasema, istain ala nafsuka bilmuhasaba. Ukiwa ni muumini wa kweli, ni lazima ujitweke kisawasawa kwa dhati ya nafsi yako, kujihesabu wewe mwanadamu. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Ni lazima wewe mwanadamu Awe muumini wa kweli ni lazima ukae na ukalkulete maisha yako kamili, ni ukae na ukumbuke mema uliyoyafanya, ni ukae na ukumbuke mabaya uliyoyatanguliza, ili upate kuingia kuyafuatilia, upate kuingia na kuyafanya yale mema ambayo kwamba ulikuwa unayafanya kuyaongeza, ni upate kuyajua yale mabaya ya siri na dhahiri unayoyafanya uyarekebishe kwa nafsi yako ya dhati yako wewe mwanadamu. Na ikaendelea kusema wa ala dinika bin nasiha, na dini yako unayoifanya ni lazima utoe nasaha kwa wengine, usibaki tu kwa sababu ya mwanadamu. Ikiwa ni muumini wa kweli, unajihesabu nafsi yako, unachukua hatua ya kurekebisha mabaya yako, unachukua hatua ya kuongeza mazuri yako, ni lazima uwe na nasaha, ni lazima uwe uko katika wale wa kutoa solution kwa watu wengine, ili na wao wapate kujigundua kwa wao ni waumini kiasi gani, kwa sababu Mtume anasema ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha, dini ni kulekezana, dini ni kusaidiana. Wa ala salahu amaluka bil ilm, na kukubaliwa amali ya huyu mwanadamu ni lazima awe na elimu. Haiwezekani kuwa unafunga wakati huna elimu ya funga ile. Haiwezekani wewe unaswali wakati hujui elimu ya swala ile. Kwa hivyo ukitaka elimu swala zako zikubaliwe, ukitaka sadaka yako ikubaliwe, ukitaka funga yako ikubaliwe, hata elimu ambayo kwamba za funga hiyo na swala hiyo ni lazima iweko ni elimu manfaa, elimu yenye kisawasawa. Haiwezekani mwanadamu kutanguliza ibada kabla elimu. Kwa hivyo istain, Imam Ali anasema istain ala dinika bin nasiha wasta'in ala salah amaluka bil ilm wa ala istiqamatuka amruka bil hilm. Na vile vile yanastahili mambo yako yawe na uvumilivu, ujitahidi matendo yako yawe na subra, yawe na hilmu na upole na unyenyekevu wa kupatiza malengo kama yale, kwa sababu katika amali yoyote ya mwanadamu ni lazima aongeze hilmu na ilmu na niyatun saliha. Huyu mwanadamu ni lazima aweko na upole, aweko na uvumilivu wa kwenda kutekeleza ile amali ambayo kwamba yeye ako nayo. Wa ala husnu khuluquka bilhilm, na kwa hiyo tabia yako njema ni lazima vile vile ipatikane upole. Tabia njema bila ya upole, mwanadamu yeyote mwenye ambayo kwamba ako na tabia njema ni lazima ndani yake kuna hilm, upole ndani yake. Ndio ukaona mitume yote iliyopita hawa walikuwa na changamoto ya kila aina. Ukimwangalia Nabii Allah Yaqub alivyokuwa kwa watoto wake, alikuwa na upole na subra. Ukimwangalia Nabii Ayub alikuwa na subra pale alipopatiwa mtihani wa kuwa na magonjwa ambayo kwamba yalichukua miaka zaidi ya maelfu, mwili wake mzima ukaoza. Nabii Allah Ayub alayhi salam, huyu nabii ilikuwa mwili wake unakaa wadudu, ilikuwa ni mwili ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mtihani wa kwa mwili wake ni nyumba ya wadudu. Lakini nabii kama huyu hakutaka kitu kingine chochote, alikuwa na uvumilivu, akataka kitu akasema kuwa ya Rab, mwili wangu mzima upatie magonjwa unayotaka, lakini isipokuwa ulimi, ambao kwamba ulimi huu uwe ni wenye kukutaja wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende kwa Nabii Allah ya Yunus alayhi salam. Nabii Yunus alimezwa na nani? Na samaki.
Akawa yeye ni mwenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu wakati wa masiku matatu kwenye tumbo la samaki, na akatoka akiwa baradan wa salama. Nabii Ibrahim Khalilullah, ambaye kwamba masiku atakayofuata itakuwa tunaingia katika kumdhukuru kile kisa chake alipokuwa kuambiwa kwa usingizini ndoto yake amchinje mwanae Ismail, baada ya kuwa yeye mtoto wake Ismail anampenda na yeye ni katika wale wapenzi wa Mwenyezi Mungu akiitwa Khalilullah, lakini Mwenyezi Mungu akamjaribu kumchinja, kumwamrisha kumchinja mtoto wake anampenda, na akawa tayari kukaa na akawa tayari kufuata amri ile na kuamrisha mtoto wake akimchinja, na mtoto wake akakubali. Ndio masiku atakayokuja itakuwa tuko katika kumbukumbu ya masiku matukufu ashara min Dhulhijja, ambayo kwamba ni kwenda kuidhukuru na kuikumbuka hili zoezi lizima alilokuwa nalo Nabii Ibrahim alayhi salam. Tumwangalie mwisho wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume mwisho kabisa alikuwa anaenda kutupiwa taka chafu, matumbo ya ng'ombe na mbuzi kwenye mlango wake kila siku, lakini upole wake Bwana Mtume ilikuwa anachukua uchafu ule na anatumbukiza katika sehemu ya uchafu bila kuwa na hatua yoyote. Hali ya kuwa yeye ni hilmu, ni upole aliokuwa nao. Mwisho ya kwisha Bwana Mtume siku hakuona uchafu ule, akaingia kwa majirani na kuuliza, yuko wapi rafiki yangu kipenzi ambaye kwamba ilikuwa kila siku akiniwekea mimi zawadi, nikiondosha zawadi ile? Akaambiwa huyu rafiki yako ni mgonjwa. Akaamua kwenda katika nyumba yake kumtembelea. Alipobisha, mke wake yule ambaye kwamba ilikuwa anamtupia taka zile, akichungulia kwa dirisha, akamwambia huna lako leo, Nabii Muhammad leo amekujia kwa vita vikubwa. Bwana Mtume anagonga mlango mara ya tatu, ule jamaa akamwambia mfungulie. Akimfungulia Bwana Mtume akamletea zawadi zinaonukia, akamletea matunda yaliyo mazuri, akampatia. Baada ya kuwa kila siku yeye anamwekea uchafu kwa nyumba yake, Bwana Mtume akamwambia, zile zawadi unayoniletea na mimi leo nimekuja kukupatia zawadi hizi, kukupongeza. Kwa hiyo jamaa ikawa ni sababu yake ya kuingia katika Uislamu. Akatamka shahadatu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Ndugu zanguni Waislamu, mu'min ni lazima awe ni katika mu'min mwenzake, ni kioo chake katika mambo yake, katika utekelezaji wake, katika shida zake, katika raha zake. Kulekezana na kusameheana ndiyo jambo ambalo kwamba litatupelekea amali zetu kukubalika, itapelekea amali zetu kuwa mzuri na maridhia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tujalie innal ladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Nas'alu Allah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.